Leo ni siku nzuri kwetu kwamba tunawaambia Watanzania sasa hivi twende kidigitali. Sasa hivi tunafahamu watu wote macho yao yanaangalia television zao ni majumbani, kwa wale wako nyumbani. Kwa wale ambao hawajapata bahati sasa hivi wako makazini, wanapitwa na mambo au wako kwenye shughuli mbalimbali, lakini wanaweza katulia wakaangalia TV kwa sababu TV haziko barabarani, basi wanapitwa na mambo. Sisi Airtel tumekuja na huduma maalum kabisa kwa kushirikiana na televisheni zote ambazo unafahamu, tumekuja na kitu kinaitwa AIRTEL TV. AIRTEL TV sasa hivi kwa mteja yeyote wa Airtel ambaye anatumia smartphone sasa hivi anaweza aka download app yake, application yake. Wanasema kudownload au kupakua, unapakua app yako kwenye simu yako, unaihifadhi. Baada ya kuihifadhi, una uwezo wa kufungua channel za TV ambazo mpaka sasa hivi channel ambazo ziko tayari ni kama 8. Wale watu ambao wanaangalia bunge kupitia TBC iko live, wale ambao wanaangalia kupitia television nyingine kama vile Star TV Channel 10, kuna TV 8 ambazo tayari zimeshakuwa tayari, ambako ndani yake kumo kuna mchanganyiko wa TV za hapa ndani ya nchi na nje ya nchi, na bado tunaendelea kuongeza TV zingine nyingi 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 kwenye huduma yetu ya AIRTEL TV. Nimesema kwamba ili uweze kuangalia lazima udownload app yetu ambayo unaidownload kwa kutumia internet yako ya kawaida. Baada ya hapo, ili uweze kufaidi huduma itabidi ujiunge na kifurushi. Tumejaribu kufanya mchakato mzuri sana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunatenganisha huduma ya internet ambayo unatumia internet yako kawaida na internet ambayo utakayotumia kwa ajili ya simu, I mean AIRTEL TV. AIRTEL TV vifurushi vyake vinapatikana kwa kupiga nyota 148 nyota 88 alama ya reli. Live utaweza kuangalia bunge linavyoendelea TBC na television nyingine wakati wowote unapokuwa na simu yako. Sio lazima mpaka uende nyumbani. Tumeangalia kwamba kuna changamoto kwamba lazima watu wamekuwa wamebanwa na mambo mengi. Wakati mwingine umeme unatokea umekatika ghafla, lakini uko unafuatilia kitu chako. Sasa hivi simu yako kama ina charge, basi unaendelea kwenda live kama kawaida. TV unaendelea kuangalia burudani, michezo na habari za kawaida. Kwa hiyo huna tena sababu ya kupitwa na habari. Vifurushi hivi tumefanya katika mchanganuo wa wiki, siku na mwezi ili kumpa mteja nafasi ya kuweza kufanya chaguo lake. Anataka kuangalia kwa siku, anataka kuangalia kwa wiki ama kwa mwezi. Kwa hiyo ni rahisi namna hiyo. Kwa wale ambao sasa hivi wanataka kujiunga, unaweza kujiunga wakati wowote, sio lazima usubiri mchana, usiku au jioni. Ni wakati wowote ukiwa na simu yako, nenda kwenye kama ni simu, Priska atatuelezea simu za aina gani zinaweza kufanya hivyo. Unaenda kwenye simu yako tu, download, anza kutumia.
Huduma hii ni wale wenye simu za aina ya mpapaso au smartphone. Kwa hiyo wanachoweza kufanya ni kwa wale wateja wanaotumia simu za mifumo ya Android au iOS, anachofanya anakwenda kwenye ile store, anaandika neno AIRTEL TV, itakuja ile application, ataidownload. Akishai download atakwenda sasa kununua kifurushi pekee kwa ajili ya hii TV. Kama alivyosema Jackson, atakipata kwa kubonyeza nyota 148 nyota alama ya reli, na ataweza kuchagua AIRTEL TV kifurushi ambacho kwa siku atalipia shilingi 499, kwa wiki atalipia shilingi 2999 na kwa mwezi atalipia shilingi 11,999. Na nataka tu kuwahakikishia wateja wetu ni kwamba vifurushi hivi hauna haja ya kuhangaika balance au kwamba una wasiwasi kitakwisha. Kama umenunua cha siku ni masaa 24, utaangalia TV yako, hutapata kusitasita kwa TV, utaangalia zile channel 8 bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo tunawakaribisha wateja wetu wa Airtel, download application yako, nenda kwenye star nyota 148 nyota 88, nunua kifurushi chako, endelea kuangalia TV.
Mfano mzuri.